Wangapi hapa wako under 20 na wamekujia ID? Nyinyi wote hao. So ila kila mtu mwenye amekuwa hapa ni first applicant, ni kuapply mara ya kwanza. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba ile directive ya rais ya kwanza kusema kwamba we don't want extra vetting inasaidia watoto wetu wengi sana ambao wangengojea miaka mingi ndio wapate ID. And this is very impressive. Number two, nimeuliza hapa kama kuna mtu amelipishwa. Umelipishwa anything? Hakuna chochote. Mnajua kwamba Mheshimiwa Rais alitutolea, aliondoa ile fee ilikuwa kwa first applicants ya shilingi 300 kwa mambo ya ID. Sasa kila mmoja mwenye ako hapa anapata ID free. Na katika wizara tunataka kujaribu kuhakikisha kwamba there is mobile registration services ifikie mashinani pale, ndio watu wengi wapate kujiregister. Haswa kuna watu pia ambao ni wakubwa kwa miaka lakini hawajawahi kupata ID kwa sababu ya ile process ya vetting iliwasumbua, ama hata kwa sababu their place is not accessible, ama ile cost hata kupata hiyo 100 200 ilikuwa ni shida. Kwa hivyo tuko na mpango katika wizara, tunajaribu kupata magari kidogo. Already tuko na equipment kama hii yenye mnatumia kwa hapa, yenye tukikuja mpaka huko mashinani itakuwa rahisi sana kuregister watu, na tayari documentation na information yako inaenda straight kufikia Nairobi. Mnajua ya kwamba saa hizi inachukua tu siku 7 ndio kila mtu apate ID yake, only 7 days. Lakini kwa sababu niko hapa nimesema hii ichukue tu siku 3. So Tuesday, Wednesday next week, kesho Monday, Tuesday, Wednesday. From Wednesday next week mkujie ID yenu. Kila mtu ukujie ID yako kwa hapa. Hii ikiisha saa hii ukipigwa picha tuko hapa inafika Nairobi direct. Next week, Tuesday, latest Wednesday, you have your ID, you take it home. And then now you can apply. We don't want a situation yenye watu wanaenda campus, wanaenda college, they cannot apply for loan kwa sababu wanaambiwa hawana ID. Kila mmoja akuwe na nafasi. Na wale wana apply college, wanaenda safari ya kwenda nje, sometimes wengine wanaenda kusafiri, tunataka wapate nafasi ya kusafiri bila kupata shida yoyote.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.